أصمهم وأعمى أبصارهم.
يفعلون ما يؤمرون. لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. أعد الله لهم عذابا شديدا. والله أنبتكم من الأرض.
حسبك. يا ليتها كانت القاضية.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة وبال أمر ما لكم لا ترجون لله وقارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل. واتقوا الله.
إنه هو الحكيم العليم. حسبك.
Kwa tendo hili la kuhudhuria kwako. Nne, tunashukuru viongozi wote. Tunashukuru viongozi wote kwa kupata fursa ya kujumuika nasi pamoja, walimu, wazee na wanafunzi, waalikwa wote kwa kutenga muda wenu, kuweza kuwa pamoja nasi. Ni dhahiri kwamba mpo pamoja nasi katika mashindano haya adhimu ya kutukuza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya shughuli yetu ya leo ni kuwapima vijana wetu kutoka madrasa mbalimbali za Tumbatu, wakiwa jumla ya vijana 54 walioshiriki katika tukio hili la leo, kwa lengo la kujua ni kwa kiasi gani wanaweza kuhifadhi, ambapo kwa mara ya kwanza imezindua mashindano haya leo hii. Takbir! Huu ni mwanzo mzuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuyadumisha na kuendeleza mashindano haya mwakani, yaendelee mwaka hadi mwaka. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Walimu wa Madrasa imeanzishwa rasmi mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2023. Wazo lilianzishwa kwa kulibariki kupitia kikao hicho na kuungwa mkono na wajumbe. Baadaye uhamasishaji wa walimu kujiunga na jumuiya hii, ambapo hadi sasa jumuiya ina wanachama 15 kati ya wanachama wote 18 wa madrasa za Tumbatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya jumuiya hii ni kama ifuatavyo. Kwanza, kujenga umoja, mashirikiano na mshikamano kati ya walimu wa madrasa za Tumbatu. Pili, kuhamasisha na kuwaunganisha wana madrasa na jamii, kuhifadhisha na kuwezesha jamii kuhifadhi Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, kuibua fursa za kielimu na kushajiisha madrasa na kuzitumia fursa hizo. Jambo la nne ambalo ni lengo letu ni kutengeneza mtaala na miongozo ya ufundishaji na ujifunzaji ili kuwa na mfumo wa pamoja wa usomeshaji wa madrasa zetu utakaopelekea kujenga jamii yenye maadili na yenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho la tano ambalo ni lengo letu ni kujenga na kuimarisha mahusiano na mshikamano na taasisi mbalimbali za dini za nje ya Tumbatu na Tanzania yote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi 9 tokea kuanzishwa kwake, jumuiya imeweza kufanikiwa kuwa na mambo yafuatayo. La kwanza ni kuunganisha walimu wa madrasa. La pili, Kuibua hamasa ya kuhifadhisha kitabu kitukufu cha Qur'an. Na la tatu, jumuiya imeweza kuwa ni jukwaa la kubadilishana uzoefu na maarifa kwa walimu na ufundishaji na kuendesha ubora wa madrasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, jumuiya yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. La kwanza, ukosefu wa ofisi pamoja na zana za kuendeleza kazi kwa jamii. Pili, ukosefu wa sabuni za walimu. Hii hupelekea walimu kutumia muda mwingi sana kutafuta maisha yao baada ya kutumikia jukumu kuu la chuo la kuwafundisha, ikizingatiwa kuwa wao walimu ni wanafamilia. La tatu, pamoja na kuendelea kufanya shughuli zake, jumuiya bado haijapata usajili, jambo ambalo linaweza kutukwaza katika utendaji wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanajamii na walimu wa madrasa tunatambua jitihada zako na mchango wako mkubwa unaotoa katika kuimarisha taasisi za dini, hasa madrasa zetu, tukiamini unafanya hivyo hali ya kutarajia radhi za Allah, na muomba Allah akubariki kazi hizo. Kwa imani hiyo, tunategemea kuwa na wewe pamoja na mbunge na wadau au viongozi wengine mbalimbali katika kutuunga mkono, kushirikiana nasi katika kutatua changamoto zilizoainishwa hapo juu. Aidha, tunamwomba Allah akudhihirishie moyo huo wa kutoa, atie baraka katika kazi zako, akuongozee katika mambo yako na akudhihirishie haja za akudhihirishie ibada zako zote kwa amani na utulivu. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuhitimishe risala yetu hii kwa kushukuru tena na kutoa kwa kushukuru tena kwa kuacha yako ambayo yamekuwa ni ya msingi kabisa, lakini umeweza kuungana nasi kuwa hapa pamoja katika tukio hili adhimu. Aidha, tunawashukuru walimu wa madrasa waliofanya kazi ya ufanisi mkubwa hadi kutimilia kwa shughuli hii yetu ya leo. Wote tunawashukuru, asanteni sana. Mwisho tunawashukuru wote ambao wamehudhuria, mabibi na mabwana, waalikwa wote, kwa pamoja tunasema Allah walipe kila la heri, ajalie nchi yetu na amani, ajalie baraka, atujalie sote tuweze kuhifadhi kitabu cha kitukufu cha Allah. Amin.
Kuweka mikakati kwa wazee au walezi wanaowachukua wanafunzi na kupeleka kivuko bila ruhusa ya walimu. Mzazi au mzee wa mwanafunzi atakayefanya jambo hilo atatakiwa kuripoti kwa walimu wahusika na kutoa faini. Ya pili, mwalimu au kiongozi haruhusiki na haruhusiwi kuomba au kupokea jambo lolote linalohusu jumuiya hii bila kupata ruhusa maalum kutoka kwa viongozi wa jumuiya hii kwa kuzingatia miongozo, kanuni na sheria za jumuiya. Ikiwa mwalimu au kiongozi atathibitika ametumia mgongo wa jumuiya au lengo ya jumuiya hii kwa maslahi yake binafsi, kutaitishwa kikao maalum cha mahojiano ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Ya tatu, ikitokea mzee au mlezi ataka kufanya uhamisho wa mtoto wake kutoka madrasa moja kwenda madrasa nyingine, atatakiwa kufanya mazungumzo na walimu wakuu wa madrasa husika. Ikiwa ataenda kinyume hivyo, mtoto wake au mwanafunzi huyo hatapokelewa na madrasa yoyote bila kuwa na taarifa za uthibitisho wa madrasa anayotoka. Ya nne, jumuiya hii ya walimu haitazitambua tuition ambazo si rasmi ambazo zimekuwa zikiwapa changamoto walimu hasa wa madrasa wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kutoa elimu ya dini kwenye madrasa zao. Walimu wa shule wanatakiwa kutoa ushirikiano wa karibu na walimu wa madrasa juu ya utaratibu wa masomo ya tuition ili kuwapa urahisi walimu wa madrasa kufundisha dini. Ya tano, kuwe na utaratibu wa kuondoka chuoni kama anapoanza kuandikishwa awali, mzazi au mlezi anatakiwa kutoa taarifa kwa mwalimu mkuu ikiwa mtoto huyo anaondoka kwenye madrasa. Ya sita, Wanafunzi anatakiwa kuchangia kiasi cha shilingi 1000 kwa kila mwezi ili kuchangia gharama zote za uendeshaji wa madrasa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wamechanganyika, wana mambo yao pamoja, wanasaidiana, na wengine wameweza kuoa katika nyumba ya mwalimu mwenzake. Alhamdulillah, wakajenga na ushemeji kutokana na kwamba na walianza wakichukiana wote, na baada ya kufanya hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala akaufungua mlango wa hifdhi Qur'ani. Masha Allah, watoto wetu wengi sasa hivi wamehifadhi Qur'ani. Tungependa na sisi tuone wanafunzi wa Tumbatu wanakuja kujiandikisha kwenye markazi yetu kule, hali ya kwamba hapa kamati ambayo kamati ya kanda ya Tumbatu ipo, ambaye chini ya usimamizi wa Mwalimu Masud Makame Haji yule pale ambaye yeye hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo yeye lazima alitilie nguvu hili ili walimu waweze kufika katika markazi yetu na kuandikisha wanafunzi wao, na taratibu zote anazo Mwalimu Masud.
Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi hiyo nzuri sana na adhimu, na Mwenyezi Mungu atakujalieni ujira wenu unaostahiki. Ndugu wananchi pamoja na wanafunzi, ndugu walimu, niwapongeze kwa wazo hili zuri na kubwa sana kwa maslahi ya wananchi wa Tumbatu na vizazi vyetu vya kisiwa hiki cha Tumbatu. Mmefikiri jambo hili zuri. Kama miaka 10 hivi nyuma tulianzisha utaratibu huu, na hapa katikati kidogo tulikuja kuyumba. Na kwa nini tuliumba? Kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka awe yeye peke yake. Ni sawa sawa na mtu kukaa chumbani kwako. Kwa kule mjini kuna kitu kinaitwa dressing table, eh? Unakwenda kwenye kioo unajiangalia, unasema kumbe kwa ulivyo unafaa, lakini ukitoka nje wanavyokuona wenzako sivyo unavyojiona wewe. Kwa tafsiri hii ni kwamba kama mlivyosoma risala yenu na madhumuni ya jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'an kisiwani Tumbatu, maana yake umoja ndio utakaotusaidia sana. Leo hii zimeshiriki madrasa 12, lakini itakuwa vyema zaidi mwakani zikashiriki madrasa zote 18. Na hapo ndipo walimu mtakapojipima kwa kuwapima wanafunzi katika kuhifadhi na kuitafsiri Qur'an. Ukiwa peke yako huwezi kujipima. Kwa hiyo nawasihi wale ambao hawajajiunga wajiunge. Kama wiki mbili hivi nyuma niliponijia jopo la kamati nyumbani kwangu pale Gomani,